Yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele
Karibuni ninyi nyote katika ibada hii ya Jumapili ya leo. Ni ibada nzuri ya kumsifu Mungu na kumwabudu. Ni ibada ambayo tunao pamoja na watumishi wa Mungu kutoka kwenye chuo chetu kikuu cha Dodoma, lakini pia ni ibada ya kumsifu Mungu. Tunazo kwaya mbalimbali ambazo watamsifu Mungu katika ibada hii, lakini pia tuwakaribishe Wakristo wote katika ibada hii. Wazo kuu linalotuongoza katika ibada hii ya leo ni kumpenda Mungu kuliko vitu vyote. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza na kushukuru kwa ajili ya uweza wa mamlaka yako. Asante kwa sababu umetubeba, umetutunza, umetutangulia, umetupa kibali tena sisi katika siku ya leo kuwa na ibada ya kukushukuru wewe pamoja na hawa watumishi wako, wageni wetu ambao umewaleta. Tunaomba sana ututangulie katika ibada hii ya leo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, twaungama kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu kwa mawazo na maneno na matendo na kutokutimiza yatupasayo. Tunasikitika sana, tunatubu kwa njia yake Yesu Kristo, utusamehe na kutusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Mwenyezi Mungu anayewasamehe watu wote wanaokuja mbele zake wakiwa na toba la kweli la moyoni kabisa. Nasi watoto wako tuko mbele zako, tunaanguka kama wenye dhambi, tunahitaji sana kuona msamaha kutoka kwako. Baba, umeahidi ya kwamba wewe utawasamehe. Tunaomba utusamehe na uturehemu, ukatufutie dhambi zetu zote, mwisho wa maisha yetu ukatufikishe kwenye uzima wa milele kwa Kristo Bwana wetu.
Nguvu ya Yesu ina ushindi, ina ushindi.
Ushindi, ushindi,
Ushindi, ushindi, ushindi. Wagonjwa wote wasiojiweza, wagonjwa wote Kuhubiri habari yake Bwana katika maeneo mengine pia duniani, maana ndiyo sababu kwayo nalitumwa, maana ndiyo sababu kwayo nalitumwa. Imenipasa kuhubiri habari yake Bwana katika maeneo mengine pia duniani. Imenipasa kuhubiri habari yake Bwana katika maeneo mengine pia duniani, maana ndiyo sababu kwayo nalitumwa, maana ndiyo sababu kwayo nalitumwa. Imenipasa kuhubiri habari yake Bwana katika maeneo mengine pia duniani. Imenipasa kuhubiri habari yake Bwana katika maeneo mengine pia duniani, maana ndiyo sababu kwayo nalitumwa, maana ndiyo sababu kwayo nalitumwa. Imenipasa kuhubiri habari yake Bwana katika maeneo mengine pia duniani.
Cheza kwa Bwana.
Ondoka, ondoka huko uliko, sauti ya Bwana inakuita leo. Uje, uje tena kwa upole, Bwana anakubembeleza. Ondoka, ondoka huko uliko, sauti ya Bwana inakuita leo. Uje, uje tena kwa upole, Bwana anakubembeleza. Usichelewe, njoo kwa Yesu anakuita. Leta mizigo yako iliyokulemea. Dunia lemea, ukipata tabu. Yesu yupo anakungoja. Njoo sasa, fanya upesi, usikate tamaa, tulia kwa Bwana. Usiyasumbukie mambo ya dunia, yote chini ya jua ni batili tupu. Acha na nayo mtafute Bwana Yesu anakubembeleza. Dunia ni watoto msifu Bwana, mama zetu wamelewa na dunia, ni watoto msifu Bwana, wazee wetu wamelewa na dunia, ni watoto. Dada zetu nao jamani, hajielewi, wanashindwa kutuhusia yaliyo mema yanayotupasa sisi kuyaishi. Wapo kushindana na misemo ya kidunia, eti kwio ya vipi watangatuali Sana kila siku wewe na pombe kama masikini bure. Ona hiyo bangi mwilini mwako imekolea, unatia huruma wewe. Ona
Iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo manunguniko. Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa yeye Kristo. Utukufu uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Ndilo neno la Mungu. Yohana Mtakatifu sura ya 2, tukianza na ule mstari wa kwanza. Vile vile nitasoma kwa msaada wa Mungu. Siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja alapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nayo wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni, mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu wa kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta ile iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Hili ndilo somo letu la pili.
Tamani maendeleo yafanyika kanisani, tutafanikiwa sote tukisimama, tukania pamoja tutaweza. Ninatamani maendeleo yaje kwako sana, tutafanikiwa sote tukisimama, tukawaza pamoja tutaweza. Sio vema Toa kanisa nalo lifuge liuze maziwa, toa fedha ya kununua hata gari, ni huduma kwa wasafiri. Madaktari jitoeni kwa hali na mali, kanisa lijenge hospitali, ilete fedha na kutoa huduma kwa jamii. Kanisa linahitaji maendeleo, maana Mungu wetu sio maskini. Tumia nafasi yako na mali zako sasa kuondoa umaskini. Ipende kazi yako uliyonayo kwa watu wa Mungu, ili uifanye kwa weledi. Watumikie watu wako kwa furaha, fanya maendeleo ya kanisa na ya jamii.
Ibada ya leo asubuhi tarehe 15 ya mwezi wa 7 2023. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema sisi sote tumeweza kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Napenda nitambue uwepo wa wageni wa kutoka UDOM. Shangilie Bwana kwa makofi. Vijana wetu ambao wameingia kutoka juzi na jana wapo hapa kwa ajili ya mkutano utakaoanza leo saa 8 kila siku mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 7 2023 tutakapohitimisha. Tayari wageni wetu kutoka UDOM wapo toka juzi na jana. Tunaomba watu wote tuwape ushirikiano wa kutosha kwa kipindi chote ambacho watakuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bado tunaye mapungufu, tunaomba basi pale watakapokuwa wanahitaji, kanisa la Yohana Mtakatifu parish ya Mlowa Barabarani ni watu wasikivu sana, tushirikiane kwa ajili ya kuwasaidia vijana hawa. Vijana hawa wako vizuri kweli kweli, hawalali, wanakesha kwa kumtukuza Mungu. Tuwape sapoti sisi kanisa, tuwaunge mikono kwaya zetu. Tunaomba tushirikiane na vijana wetu hawa, kwa vile kuna vitu mahitaji mengine ambayo wanahitaji, basi tuweze kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Tunavyo vitu ambavyo Mungu ametujalia, ametupa, basi tunaweza tukawawezesha vijana hawa. Ukileta karanga, ukileta njugu, vijana wanatafuna, itampendeza Mungu kweli kweli. Kwa hiyo tuombe sana, niombe sana Wakristo wa Yohana Mtakatifu na makanisa mengine tuweze kuwasapoti vijana wetu hawa pindi watakapokuwepo mahali hapa. Ni matumaini yangu kanisa pamoja na watu wote, sisi sote watu wa Mlowa ni wasikivu.
Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema ambayo tumepata sisi wa parishi hii ya Mlowa Barabarani ya kupata ugeni mzuri wa watu wazuri wa Mungu kutoka UDOM. Mshangilie Mungu kwa ajili ya wageni wetu, ndugu zetu watumishi wa Mungu kutoka UDOM. Tutaomba kiongozi wao akiongozwa na mwalimu ambaye ni Mkristo wetu wa hapa, watakuja kujitambulisha viongozi wao wote ili tuweze kuwafahamu kwa kadiri ambavyo tutaendelea kuwa pamoja nao katika mkutano huu.
Bwana Yesu asifiwe. Sijawaona associate kama wako mahali hapa.
Asifiwe. Majeshi, majeshi! Naomba majeshi msogee mbele, majeshi, majeshi! Piga kelele nyingi kwa Bwana. Piga kelele. Sijasikia kabisa. Sijawasikia. Amina, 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 amina. Asante, asante, asante. Mbarikiwe sana. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Baba Mchungaji kwa kutupokea vizuri na kutupa ushirikiano mzuri kwa kipindi chote cha survey. Basi nilete salamu kutoka UDOM, wanawasalimia sana. Baba Mchungaji Timothy Kimeledia anawasalimia sana. Niwatambulishe kwenu viongozi ambao tumeambatana nao. Miongoni mwetu tunaye Baba Mwenyekiti wa Ndaki ya Elimu na Chaplaincy ya Dodoma. Karibu sana baba, uwapungie.
La kukushinda. Bwana unaweza, unaweza, Bwana unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Bwana unaweza, unaweza, Bwana unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Taratibu namna hiyo.
Haleluya. Tuko mahali hapa tumeleta habari njema. Sema habari njema. Habari njema zinazoondoa habari mbaya. Bwana asifiwe. Tumeleta habari za faraja, tumeleta habari za matumaini, tumeleta habari za upendo, tumeleta habari za msamaha wa dhambi, tumeleta habari za kuokolewa na kukombolewa kutoka kwenye vifungo. Injili ni habari njema. Habari njema inapokuja, habari mbaya inaondoka kwenye maisha kwako. Kwa yule mtu mwenye kiu ya kutaka kusikia habari njema inayoweza kubadilisha maisha ya kwake. Watu walihubiriwa siku moja, walipokubali kuokoka, leo hii ni wahubiri wakubwa duniani. Leo hii wamebadili maisha ya kwao. Leo hii familia zao zimebadilika kwa sababu ya habari njema ilihubiriwa mahali kwa siku moja, kwa sababu ya injili ambayo ilihubiriwa kwenye eneo fulani kwa siku moja, ikabadilisha maisha ya kwao, ikabadilisha mtazamo, ikabadilisha mienendo ya kwao. Nasi tuko mahali hapa tunamuinua Yesu, tunamuinua mfalme ambaye akiingia kwenye maisha ya kwako anabadilisha historia ya maisha ya kwako, anabadilisha jina la kwako, anakutoa mahali ambapo walikuwa wanakuona huko chini, wanakupeleka mahali ambapo watakuwa wanakuangalia hawaamini ya kwamba yule ni yule ambaye alikuwa amedharauliwa, ya kwamba ni yule ambaye alikuwa anaitwa malaya, alikuwa anaitwa kahaba. Ukimruhusu Yesu akaingia ndani yako, anakubadilisha, unakuwa kiumbe kipya, unakuwa mtu mwingine anayeng'aa, mwenye tabia njema, mwenye maono ndani yake. Haleluya! Tumesoma kitabu cha Yohana 2 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema palikuwa na harusi. Sema palikuwa na harusi. Wale watu walikuwa wameandaa harusi, lakini wakasema kwenye harusi ya kwetu tutamwalika mwanaume mmoja anaitwa Yesu.
Naye hajashiriki harusi ambayo tunaiandaa. Bwana asifiwe.
Jirani yako kama ameolewa, mwambie umefanya harusi wewe au umetokea dirishani. Bwana asifiwe. Vijana kama hujaoa na kuolewa, sema kwa jina la Yesu, sitatokea dirishani, nitatokea mlangoni mchana kweupe na vigeregere wakiwa wanaimba ana meremere. Bwana asifiwe.
Anasema palikuwa na harusi, wakamwalika Yesu kwenye ile harusi kwa sababu walikuwa wanajua yawezekana huyu mtu alikuwa ni mtu alikuwa anajua siri ya Yesu. Walipomwalika Yesu kwenye ile harusi, anasema ukafika wakati walikuwa wameandaa vinywaji. Yawezekana harusi ilikuwa inafanyika mloa. Huyu mtu alikuwa amealika watu kutoka Dar, alikuwa amealika watu kutoka Kenya, alikuwa amealika watu kutoka Arusha. Ghafla anawaambia leo mtakula na kushiba, leo hapa kuna kunywa, vinywaji ni vya kumwaga mwaga hapa, hakuna mtu ataondoka na njaa. Wakati anasema vile, watu wamekaa pale, wametengeneza kiu, wametengeneza shauku ya kwamba kuna kula na kunywa, kuna kushiba. Inawezekana alikuwa na pesa au inawezekana alikuwa hana, alisaidiwa, lakini katika kusaidiwa akaona vitu vinatosha, akaona kwamba hakuna kuwa na kutindikiwa, akawaambia yani leo hapa mmefika, mimi ndo bosi mwenyewe, yani hapa soda leo, yani mtabeba mpaka kwenye mashati leo, mtakula wali, mtabeba mpaka kwenye mawigi, yani leo nyewe msiwaze, kuna vitu vya kutosha mahali hapa. Akawaambia ni kula na kunywa na kusaza na kushiba. Katikati ya kujigamba, anarudi ndani, anakuta mzigo umeisha. Alafu kule ameshawaambia watu kwamba hapa kuna kula na kunywa, hapa kuna kula na kunywa.
Unafikiria ungelikuwa wewe? Yaani umealika watu kutoka maeneo mbalimbali, alafu umehakikishiwa na wamekuja wanategemea kuja kula kwako,
Alafu ghafla unaenda unakuta soda zimeisha.
Na zamani sio sawa na sehemu unaweza ukaenda kununua pale. Walikuwa wanatengeneza divai, divai yenyewe inatengenezwa sijui siku ngapi. Wakorogaji wa mambo ya pombe si wako hapo, wanajua wanavyo process wanavyotengeneza pombe. Inaweza ikatengenezwa wiki nzima. Unafikiri kwa nini namchanganya mtu mpaka anaanza kujikojolea? Imepitishwa kwenye mchakato.
Sasa angeanzaje kuanza tena kukoroga upya? Akasema tunafanyaje hapa? Lakini kitu ambacho alikifanya kizuri kwenye hiyo familia, kwenye hiyo harusi ya kwake, alimwalika Yesu. Alimwalika Yesu kwenye hiyo familia, akaongezana na mamake Yesu, akasema hapa nimejigamba, nimejitapa, lakini nimetindikiwa. Maanake shetani alikuwa amemtembelea siku ya kwanza anafunga harusi, shetani anakuja kwa namna ya aibu. Maana yake hapo, kama asingelikuwepo Yesu, watu wangelala njaa. Inawezekana ndugu wa yule mwanamke wangemwambia, yaani siku ya kwanza tu mmetulaza njaa, nyie kweli kweli tukija mtatupa chakula. Lakini Mungu alipowahesabu, alikuwepo mwanaume Yesu mahali pale, akaambiwa na mamake ya kwamba lolote atakalokuambia lifanye, chochote atakalokuambia kifanye. Nami nakuambia ya kwamba kwenye huo mkutano, chochote ambacho atasema watumishi wa Mungu kwa neno la Bwana lifanye, maana utaona matokeo ya kwake. Akasema lolote atakalokuambia lifanye. Baada ya muda mchache Yesu akamwambia, leteni mabarashi, leteni vyombo. Wakaweka maji, maji watu. Bwana asifiwe. Lakini baada ya muda kidogo wanashangaa maji yamekuwa divai. Alafu wanapeleka kwa yule mkuu aliyekuwa anaongoza, anasimamia pale, anasema maji kweli yawe kinywaji kizuri kitamu.
Akasema ngoja nionje. Alipoonja
Akasema imekuwaje? Maana tunajua utaratibu hapa huwa tunaandaa kwanza ile ambayo haina sukari ili Watu wajaze tumbo ili wasije wakatumia sukari nyingi. Tukileta ile yenye sukari, imekuwaje leo mmeleta nzuri, mmeleta iliyokoleza sukari moja kwa moja? Bwana asifiwe. Palikuwepo Wasukuma fulani kule nyumbani kwetu. Sasa wao walikuwa wakulima, walikuwa wanalima sana, wanaweka chakula. Wakishaweka chakula, makabila mengine kifika kipindi cha njaa wanaenda kulima kwa Wasukuma. Bwana asifiwe. Sasa wale Wasukuma, si unajua mtu mwenye njaa muda mwingine hata ukimpa, hata ukibandua ganda la mbuyu anaweza akala. Anafika pale wanamkatia kipande, analima, anatoka kule ana njaa, wanamletea ugali huo, wanamletea ugali mkubwa, anakula na mboga tu za kawaida, anashiba. Alafu akishashiba wanamletea nyama hizo. Bwana asifiwe. Wanamletea nyama na wali. Usifikiri wali ilikuwa kitu cha mchezo. Sasa hivi si mnakula kula tu. Miaka ya sisi miaka ya 80 huko wali. Ukila haunawi. Watu wa miaka ya huko wanaweza wakawa wananielewa, lakini watoto hawaanzi kunielewa. Sasa hivi watoto mchele, yani ilikuwa ukiona tu mchele hautoki, uko karibu hapo, unaona mama mimi njaa, mama mimi, alafu unawaambia wenzako leo msije kucheza kwetu, mimi natumwa na mama. Kwanza mama mwenyewe akikuita siku hiyo ni wali, unaona tu sasa utakoma mwenyewe. Bwana asifiwe. Akasema imekuwaje? Kwa Wasukuma wamekuletea zile nyama, alafu umeshashiba ugali, alafu unatoa macho. Mmoja akalazimisha kula vile vile, alilazwa hospitali. Kwa nini? Yesu aliyabadilisha maji yaliyokuwa kwenye kiwango cha chini akayapeleka kwenye kiwango cha kuheshimiwa. Yesu anaweza akabadilisha maisha yako ya chini kabisa akayapeleka kwenye kiwango kisichokuwa cha kawaida. Unachotakiwa ni kumkaribisha kwenye familia yako, unachotakiwa ni kumkaribisha kwenye maisha ya kwako. Hata kama maisha yako yakiwa ya chini, anaweza akayatengeneza yakawa na ladha, yakawa na mvuto, yakawa ni maisha ya kutazamwa na kuigwa na wengine. Kuna watu hapo familia zimewakatia tamaa, watoto wako wamekukatia tamaa, mke wako amekukatia tamaa, mume wako amekukatia tamaa, lakini ungelikuwa umemkaribisha Yesu. Unapoona thamani inashuka mbele za mke wako, mbele za mume wako, unamwambia Yesu, nisaidie niwe na heshima machoni pa mke wangu, niwe na heshima machoni pa mume wangu. Anapandisha thamani yako kutoka kwenye tesi na ladha ya maji mpaka kwenye ladha ya soda, tena ile mirinda nyeusi tamu kabisa. Ghafla anaanza kukuona mtu mwingine, anaanza kukuona mtu wa thamani. Kwa nini hauheshimiki mbele za watu? Kwa sababu unaishi peke yako. Mungu hakukuumba uishi peke yako, alikuumba ili akusaidie, alikuumba mwili wako kama kanisa ili akae ndani yako. Anapokaa ndani yako, ahudumie familia yako, ahudumie watoto wako, ahudumie ndugu zako. Wewe umeanza kutembea peke yako, umeanza kuishi maisha unayotaka wewe, na ndio maana maisha yanakuwa magumu. Simu yake anakaa nayo utafikiri pete. Akisahau mke wake akaiokota, mnakuta ameshazimia. Hata kuna mtu akiangusha simu hapa kanisani, alafu wakaja kutangaza huko, atakimbia. Hataki kuulizwa, utakufa vibaya. Utakufa vibaya kama hautageuka ukaamua kubadilisha mwenendo wako, ukaamua kubadilisha maisha ya kwako. Biblia inasema ishini na wake zenu kwa akili, ili kusudi kuomba kwenu kusifanye nini? Kumbe ndugu hausikii, katengeneza. Anasema ukija madhabahuni umeleta sadaka, ukakumbuka una dawa na ndugu yako unashitaka, iache, nenda kwanza kapatane na mshtaki wako, alafu uje utoe sadaka. Umejikaza
Jikaza tu kusadaka una na ndio wanaolalamika kutoa sadaka.
Hata kuomba usikii. Tengeneza kwanza mambo ya nyumba yako,
alafu Bwana atakusaidia. Naomba usimame.
Yes.
Naomba tusogee mbele kama kuna mtu. Amen, amen. Kama umekuja kuokoka nyosha mkono wako juu. Kama unataka kuokoka nyosha mkono wako juu. Kama umekuja kuokoka nyosha mkono wako juu. Nyosha, usiogope. Kama umekuja kuokoka nyosha mkono wako juu, usiogope. Sema, Bwana Yesu, asante kwa sababu ya wema wako. Asante Yesu kwa kunifia msalabani. Asante Yesu kwa sababu wewe ulipigwa ili mimi nipone. Ulipigwa ili mimi niokolewe. Leo hii nimesikia habari zako, nimekubali kuyatoa maisha yangu kwako. Nimekubali kutoa ujana wangu, uzee wangu, ubaba wangu kwako. Nimekubali kukukabidhi wewe njia zangu. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, andika jina langu kwenye kitabu cha mbinguni. Nami namkataa shetani, nami namkataa shetani na mambo yake yote na anasa zake zote. Najitoa kuwa wako, e Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Funika macho yako watumishi, naomba tuombe kwa ajili hao. Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya upendo wako. Tuko mahali hapa kama watoto wa kwako, tunaomba rehema na toba Bwana, kwa habari ya familia za mji wa Mloa, tunaomba toba na rehema Bwana, kwa habari ya familia za mji wa Mloa, kwa habari ya ndoa za mji wa Mloa, kwa habari ya ndoa ya watu wa mahali hapa. Bwana, tunaomba toba. Tunasimama mahali palipobomoka, tunasimama mahali palipoharibika. Mpaka mkutano unaisha, tunatamani ndoa za watu ambao zinaonewa Bwana ziwe zimeshapata uponyaji, maana wewe ni Mwokozi, maana wewe ni mkombozi, katika jina la Yesu Kristo. Wako baba ambao wamekamatwa na shetani wakafunguliwe mahali waliko, wakafunguliwe, wakafunguliwe mahali waliko. Wako mama ambao wanapata shida kwa habari ya waume zao, tunaomba urejesho, tunaomba urejesho, maana umesema utarudisha miaka yao iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parare, iliyoliwa na madubadu, utawarudishia maradufu Bwana. Inawezekana kabisa. Mti uliokatwa unaweza ukachipuka tena, unaweza ukachipuka tena, na chipukizi lake likawa kuu. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya watumishi wako hao ambao wamesogea mbele yako kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya ndoa zao. Tunaomba neema yako ikawafunike. Wakirudi kwenye kanisa lako, warudi na ushuhuda, warudi na ushuhuda kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto.
Ninaachilia moto ukapite kila kifungo ambacho kimewakamata. Haya kinavunjika, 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 haya kinavunjika. Shetani hatawaona, hatawaona. Walinde Baba, walinde Baba, wanapoingia kwenye familia, walinde Baba, wanapoenda masomoni, walinde Baba, wasije wakainukiwa na vita ya familia yao, katika jina la Yesu. Sifa na utukufu na heshima ni za kwako. Unaweza kumshangilia Bwana kwa makofi.
Basi niombe tusimame, kanoni ya tuweka mikononi mwa Mungu na kutupatia baraka tunapomaliza ibada hii.